Tumetoka uchaguzi jana.
Nani alishinda?
Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU.
Muko na hiyo habari?
Yeye mwenyewe najua anadanganya.
Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama
Hey.
Mnajua matokeo ilikuwa nani alishinda?
Si ushughulike na kazi yako.
How unpatriotic can some Kenyans be?
Look at my face.
That they fought the Right Honorable Prime Minister for 1 year he has been campaigning.
Sio ni ukumbavu.
Ujinga ile hujaona siku nyingine katika taifa la Kenya.
Tumefurahi sana.
Baba, umetokea wapi? Umekuwa missing almost one year.
Tumetoka uchaguzi jana.
Oh, ile ilikuwa huko Addis Ababa, Ethiopia.
Yes.
Hiyo ni mzuri sana. Sasa situpatie breaking news za huko before tusonge.
Mnajua matokeo ilikuwa nani alishinda?
Tena vizuri sana, sisi hatuwezi baki nyuma. Kuna mitandao inafanya kazi poa sana.
Nani alishinda?
Kusema ukweli, hiyo ni swali unaweza tuuliza wakati wewe ndio ulipanda ndege hadi Ethiopia.
Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyo?
Hiyo hatuwezi kukuambia cause unatupima.
What the hell?
Wewe ndio ulienda ukapiga kura, itakuwaje leo haujui results?
Muko na hiyo habari?
Willy, na hii kutuzungusha yako yote, ulipigia baba kura kweli?
Sasa nyinyi niwaulize.
Na kama ulimpigia, itakuwaje baba hakutangazwa mshindi wa hiyo election?
Yeye mwenyewe najua anadanganya.
Na sasa for example, baba angewin hii election akuwe chairman wa AU, mambo ingekuwa aje sahi?
Hey.
Sasa Omosh, hiyo ndio kusema nini? Ebu elezea tukuelewe vizuri.
Maybe saa zingine Mungu anajua.
Wacha tuassume unamaanisha ile sherehe mngepiga ingekuwa ya kupigiwa mfano ama?
Kama Raila alikuwa mbele na tulianza. Raila alikuwa na 22. Kidogo tu.
Anyway, kwa bahati mbaya baba alishindwa. Sasa juu Gachagua ako free, wakiweza ungana na baba unaweza sema aje?
Nitarudi Sudan.
Wacha za ovyo bana. Sasa utakuwa unarudi Sudan kufanya nini huko?
Kwetu mahali sisi tulitoka.
Sasa toka hiyo side, wacha nikuambie. Kuna watu hapa Kenya wamepiga sherehe juu ya baba kukosa hiyo kiti, imagine.
Sio ni ukumbavu?
Hiyo ni maoni yako na mimi siwezi kataa ama kukubaliana nayo, but bado nashangaa mbona ikafanyika hivyo.
Up to now, I am still in shock.
That's good though.
Wewe Junet, hapo umetuconfuse. Umeshangaa juu ya kukosa kuwin ama ni nini na kushangaza hapo?
It's not the loss that we had in Addis Ababa.
Bana, kuwa straight to the point na utuambie ni nini na kushtua. Hatuna time ya kutosha hapa.
Is that the celebration that happened in some parts of our country after we lost that election.
But kulingana na mimi, I hope it's their right to do so, cause kuna mtu hata 2022 hakupigia baba kura hapa Kenya. So unafikiria atamtakia mema kweli?
This was not a Kenyan contest.
We don't care.
Up to there nataka unipatie good reason ya wewe kulalamika. Ukiniambia ati celebration, that is a lame excuse.
Supporting a candidate against Kenya, Mr. Speaker, and even campaigning him openly, campaigning for him openly in the social media.
Ama hawa jamaa waliamua hawataki ukabila ndio wakaamua kusupport our competitor.
How unpatriotic can some Kenyans be?
Jesus.
That they fought the Right Honorable Prime Minister for 1 year he has been campaigning.
Ebu jaribu kutumia another word. Hiyo unpatriotic ni rough sana.
And after losing, they celebrated.
Tutacheka na tutaendelea kucheka na tumefurahi sana.
Mimi na guess labda hawa jamaa walisherekea juu mtu wao amewin, then nyinyi mna confuse ati walicelebrate juu baba ameanguka.
It's a shame.
Lakini Junet, si unafaa kuelewa hata baba angeshinda, wafuasi wa competitor wetu wangelalamika tu kama nyinyi.
We should be annoyed with the people who defeated us.
Kwa nini sasa tufanye hivyo? Na mimi naamini in any competition there must be a winner, not several.
Exactly.
Sasa mbona wewe unasema ati we must be annoyed for being outshined?
And we are not annoyed with them also. We are congratulating them for doing a good job.
Sasa kufika hapo hata haueleweki, umeanza kubehave kama watermelon na hiyo sio vizuri.
You should avoid that kind of thing going forward.
But sasa utanizuia aje kusupport my favorite candidate ati juu yeye ni foreigner?
Look at you. Eh?
My favorite candidate can be anybody else as long as ako capable, hata kama sio Mkenya.
You cannot do that.
I will do it. Na ujue mimi hautakuwa my decision maker, I can make my own.
Shame on you. Shame.
Na sasa wewe uko hapo kunicriticize na mimi nilikuwa fan wa baba instead ya wewe kucriticize wale haters wake.
And those people who did that must desist and never to repeat that.
Hata kama unasema hivyo, uko sure hata hiyo contest ikiwa within Kenya watakuwa side yenyu?
Even if we run here in Kenya, they will not vote for us, I know.
Hapo sasa uko sawa, cause sio kila mtu ako karibu na wewe anakutakia mema. That is why unaona kuna hizo celebrations nyinyi mnalalamika.
Sijui nini ujinga ile hujaona siku nyingine katika taifa la Kenya.
Lakini pia lawama mnafaa kuipokea.
Is there anything wrong with your head?
Cause iliendaje hadi timu ya baba ikashindwa kuhakikisha baba atashinda hii kitu?
Amechukua deputy president mwenye hata hajui kucross barabara.
Hiyo sasa hata inabo. Kufika hapo, wacha hii maneno ya AU iishe kabisa. Alafu sasa nimeona DP Kindiki akiwa na hasira, sijui shida ilitokea wapi.
Niona wengine wananifundisha kazi.
Saa zingine wewe kuwa serious bana, kwani wamekuambia nini hadi unajam hivyo?
Oh, unajua kaa hivi, kaa hivi, deputy president anakaanga hivi.
Na si ufanye hivyo venye wanasema, kwani pia wewe unataka kujifanya ati hauhitaji any advice from your friends?
My friend, si ushughulike na kazi yako.
Unafaa kujua one of my duties kama friend wako ni kukupatia advice yenye itakusaidia uachieve goals zako.
Si mimi ni deputy president? Mtihani yangu sio ya rais, itakuwa ya deputy.
Hapana.
Na uko sure hata ukipewa hii exam saa hii utaperform na vile unaonekana kulala class?
I will pass with flying colors.
Hapo sioni walai. Labda utusikize cause unaweza pata tips za kukusaidia kufanikisha kazi yako mapema.
Hakuna mtu ako na haja na wewe.
Usianze madharau. Moja ya kazi yako ni kukosoa rais iwapo ataanza kukosea.
Hiyo ya kupigana na rais ni ya opposition.
Unajua hii madharau yako haitakusaidia. Ni heri utulie ndio watu wakuwe willing kukusaidia.
Si ushughulike na kazi yako.
Hi guys, na hope mko fiti. It's a brand new day, tumerudi tena. We posted the other one yesterday, leo tumeipost ingine. So karibu sana to my returning viewers. We appreciate. Thank you very much for always coming back. To our new fans, we say welcome, feel free, subscribe, like, comment, share, invite. The most important thing unafaa kufanya wewe kama mgeni, turn on the notification bell. Ndio once tukiupload, pap, inakunotify, una rush kuicheki. Thank you very much for our new fans. Na wana wengi sitaweza kuwa big up sahi, but tomorrow nitawa big up. So thank you very much. Kama kawaida, fanya venye sisi husema kila siku. Ukitaka usikose our latest video, make sure hapo kwa notification bell, make sure imeturn black, imekuwa colored. Hiyo itakuwa inakunotify every day once tumeweka kitu mpya. Thank you very much. Tomorrow is another day at exactly 6 p.m. Tuna drop kama kawaida. Na wawishia a good day. Let us meet tomorrow when we will be uploading an entertaining next video. Remember to drop your request hapo comment section, nitazipitia pole pole then to make the next video. Thank you very much. I wish you a nice day. Keep it here. Goodbye.